Kuna msemo mkubwa sana unaoendelea hata hapa Tanzania upo, kama ambavyo na kwetu upo, lakini umepambwa kwenye kuuzungumza kwa kejeli na istihzai kwamba nyinyi Uislamu ulileta utumwa. Nasema kweli au nasema urongo? Kwa hapa yaambiwa Uislamu ulileta utumwa, Waarabu walileta utumwa. Anayetaja Waarabu huwa ataka kuficha ile, usiseme kwamba la wewe wasema Waislamu waleta, wanajua namna ya kupamba ile lugha. Sawa. Wewe unaona baina ya Waarabu na kanisa Katoliki lililokuja mwanzo hapa ni nani? Mbali na masahaba, masahaba walipokuja hawakufanya utumwa hapa, sawa. Waarabu waliokuja wakafanya utumwa, na si wote, ni baadhi walikuwa ni Waarabu wa Omani, walikuwa na usultani na uliwali, sawa. Lakini Kiingereza nasema nita paraphrase, nitapanga upya neno langu. Baina ya sultani na Vasco da Gama alokuja mwanzo kwenye ufuo huu nani? Mwaogopa nyinyi kusema. Alokuja ni Vasco da Gama, sio? Mwaka 1497, sawa? Kwa muda wa miaka 200 kabla wa Omani waje wasaidie wenyeji wa ufuo huu, Vasco da Gama amfanya nini kwenye ufuo huu? Mwafundishwa skuli maneno haya? Misikitini mwayasikia maneno haya? Majumbani je, mwayasikia maneno haya? Sasa kwa miaka 200 mfululizo unyama aliofanya Vasco da Gama hapa hapa Tanzania, Kilwa na Pemba na Zanzibar, hata Hitler hakuwafanya Mayahudi hivyo. 1497 mpaka 1698 ni miaka 201. Tumeelewana? Vasco da Gama ametawala ufuo huu kwa niaba ya kanisa Katoliki, na nataka nifahamike vizuri, sizungumzi Ukristo kwa maana ambaye ni Anglikana sasa au Baptist au Jehova au Seventh Day Adventist aone na wachanganya. Wakati huo ulikuwa hakuna madhehebu, ni moja tu, kanisa Katoliki. Na wale ambao mmenizoea mwajua kwamba naweza kuthibitisha, singesema ili neno hapa bila ushahidi. Miaka 200 mfululizo hata Hitler hakuwafanya Mayahudi Vasco da Gama alivyowafanya babu zetu na nyanya zetu kwenye ufuo huu wa Afrika Mashariki, kutoka Mozambiki, Sofala, Kilwa. Kilwa na Mombasa ndio watu walioteswa na misikiti kuvunjwa, wakauawa, wakachukuliwa mama zao na wazee wao, mpaka leo vichwa vyao havijarudishwa.